Asanti mtazamaji wangu na nakupa salamu zangu. Asanti sana wewe ambaye umeungana nasi, barikiwa sana. Sasa tuko hapa karibu na mto, tunataka kushuhudia ubatizaji, baptism ya Messianic Jews. Kwa hivyo ungana nami ili tuweze kusoma jambo moja ama mawili kuhusu vile hawa Wayahudi wa kiroho na pia watu wa Sabato wanafanya ubatizo kulingana na vile wamefundishwa na maandiko. Kwa hivyo kuna rafiki yangu ataweza kutuelezea kidogo kuhusu ubatizo, kisha tutaweza kushuhudia ubatizo ukiweza kuendelea. Asanti, karibu sana rafiki yangu, uweze kutuelezea.
Ni asante sana kwa mtazamaji wangu. Majina yangu naitwa Jenga Kariuki. Nimeokoka na mpenda Bwana kwa kuwa ni mwema na aliweza kuniokoa nikiwa kijana. Na siku ya leo tumekuja ili kushuhudia na kusherehekea watu ambao wameweza kumjua Mwokozi wetu Yahshua Masihi na wameamua kufuata njia zake, kama vile huwa tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 tukisoma mstari wa 38, baada ya Petro na mitume wengine kuwanenea wale ambao walikuwa wamehudhuria siku ya Pasaka ama Pentecost, wakati waliweza kusikia neno na likaweza kuingia rohoni, katika roho zao, waliweza kuuliza jambo ambalo wangeweza kufanyiwa. Na katika huo mstari tunaona Petro akiweza kuwaambia ya kwamba waweze kutubu dhambi zao na waweze kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yahshua Masihi ili waweze kuwa na ile hali ya kupata uzima wa milele, ama wawe watu ambao wameweza kukubalika mbele za Bwana. Na tunajua ya kwamba hata kuna wakati mmoja kuna mwalimu wa sheria ambaye alikuwa anaitwa Nikodemu, na siku moja alimuendea Mwokozi wetu na akaweza kumuuliza ni jambo gani anafaa kufanya ili aweze kupata uzima wa milele, na akaweza kuambiwa ya kwamba lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho. Na ndiyo maana siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya wandugu watatu ambao wameweza kujua neno la kweli, wameweza kuamini, na siku ya leo wakasema ya kwamba wanataka ubatizo. Ndio maana tumekuja hapa mtoni na hizo shughuli ndizo ndio inataka kuanza ili waweze kuwa na ile hali ya kubatizwa na waweze kuwa watu ambao wanaitanishwa na watu wa nyumba ya baba yetu. Kwa hivyo hata wewe msikilizaji ambaye unasikia hili neno siku ya leo, ni vizuri kuweza kulisikia neno na uweze kujua ya kwamba neno la kweli ni lipi. Hii ni njia moja ama ni step moja ambayo mtu anachukua katika imani. Ukishahubiriwa, unasikia neno na unaamini, hatua ya pili huwa ni ubatizo. Na ukiweza kubatizwa, unaweza kufuata zile nyayo Mwokozi wetu aliweza kutuwekea, kwa kuwa hata yeye wakati alikuwa mkubwa alipelekwa pale mtoni Yorodani na akaweza kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo pia sisi ambao tunamwamini tunafuata hizo nyayo zake, na ndio maana tuko hapa siku ya leo, kwa kuwa kuna wale ambao wameweza kumkiri na wanataka kufikia katika nyayo zake. Kwa hivyo nitafikisha pale na niseme ya kwamba tuweze kujumuika pamoja, kwa sababu najua mnatutazama, na tuweze kufurahia pamoja na wale ambao wanaweza kuzaliwa siku ya leo na waweze kuwa wa miongoni mwa familia ya juu mbinguni, kwa sababu hilo jambo ambalo linakuwaga na maana sana, kuitanishwa na familia ya huko juu mbinguni. Na ili mtu aweze kuwa anaitanishwa na ile familia, lazima aweze kuamini Yahshua Masihi ambao wengi tunamjua kama Jesus Christ, na ili aweze kuwa sasa ni wa ile familia ya mbinguni, ukiweza kupitia ile hatua ya kubatizwa. Kwa hivyo tuweze kujumuika pamoja na muweze kubarikiwa.
Asanti. Pengine utuambie hii event ya ubatizo huwa inachukua hatua gani? Naona upande ule mwingine kuna sifa ama kigosho ambayo inaendelea, na tutaenda hapo pia tuone vile hawa watu pia wanaweza kusifu. Kwa hivyo labda utuelezee ukitupeleka pia kwa kigosho.
Tukikuja hapa kwa sababu kama vile nimeweza kutangulia hapo kusema hii ni sherehe, na wakati mtu Mmoja anamwamini Masihi, hata huko juu mbinguni malaika wanafurahia na wanashangilia. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo kwenye kamera itatupeleka, kuna watu hapo wanasherehekea na wanafurahia kwa sababu kuna watu wawili watatu, na hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu wameweza kuhitimu na wameweza kufikia ile hatua ambayo inafaa kwa kila muamini aweze kufikia. Na pia katika ubatizo kwa sababu tumekuja hapa mtoni, kwa sababu tukisoma maandiko, ubatizo kweli ni kuingiza mtu katika maji, kama vile Mwokozi mwenyewe alibatizwa mtoni Yorodani, anaingizwa majini, anakufa. Maandiko huwa anasema ni kufa na kufufuka pamoja na Mwokozi. Kwa hivyo lazima aweze kuzikwa ndani ya maji na aweze kufufuka akiwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yaweze kusahaulika na sasa akuwe kiumbe kipya ambacho kitakuwa sasa na mienendo mipya, na katika hata hali yake ya matendo, hali yake ya mazungumzo, tabia zake, sasa mambo yote yataweza kubadilika na ataweza kupewa Roho wa Baba yetu ili awe anamuongoza, awe anamuonyesha njia zile ambazo Baba yetu anazipenda na anafaa kuzifuata ili awe ni mtu ambaye ama ni kiumbe ambacho kinamfurahisha Baba yetu wa mbinguni.
Haya, asanti. Tupeleke sasa kwa sifa ili tuweze kufuatia vile mambo yanaendelea.
Sasa tunaelekea kwa sifa, na hapa tuko katika sehemu ya Ruiru na tumetoka kanisani, tulikuwa na service kanisani na sasa tumekuja hapa mtoni ili tuweze kuwa na hiyo sherehe ya ubatizo. Na ukiweza kutazama pale utaona ya kwamba kuna wandugu wanaweza kusifu na kusherehekea wakifurahia pamoja na wale ambao wameweza kuamini siku ya leo. Kwa hivyo tunaendelea kufika pale. Sawa sawa, hiyo ndio sifa ambayo iko siku ya leo. Hao ndio watu ambao wameweza kujumuika nasi siku ya leo kwa ajili ya ubatizo ambao tuko nao, tukiweza kusherehekea hao wandugu ambao wameweza kumwamini na kumkiri Masihi.
Tuende kwa kigosho sasa.
Sasa mtazamaji wangu, naona mchungaji amefika. Sasa tunaelekea mtoni ili tuweze kuona na kushuhudia vile ubatizo wa Messianic Jews ama Church of God unaendeshwa. Kwa hivyo sasa tunaelekea mtoni upande ule mwingine. Upande ule tumetoka bado kigosho naona inaendelea. Lakini sasa tuko mtoni na mchungaji ameweza kufika. Sasa tunaelekea kwa mto.
Hau no hagima. Oh.
Ĩtoro maingĩrĩre hau.
Hau nĩ hariku. Sawa. Na kũu ndegũthirĩra. Rora haha ũguo.
Asante sana.
Marũgame mwena ũyũ.
Kuna baadhi ya watu
Maingĩra haha.
na
Haha no maingĩrĩre.
na
Nĩ maingĩrĩre haha tondũ no gũikara thĩ. Haha no gũikara thĩ.
katika sehemu yetu. Kwa hivyo sasa tunataka kuanzia sasa hivi sasa wanakuja karibu ndiposa ili dhabihu iweze kutolewa katika maji. Kwa hivyo
Maingĩre mwena ũcio.
ubatizo tayari wako pamoja nasi.
Ona nĩ gũikara thĩ.
Amaingĩre hau.
Kwa hivyo tunawakaribisha muone jinsi ambavyo ubatizo
Oh, Kiswahili.
Etagwo atĩa?
Kama kuna watu wa
Kuja hii side.
oh, nĩ ũndũ wa kĩrĩa wakĩrĩa. No wone.
Keti hapa chini.
No gũthiĩ. Kabanga mwena ũyũ. Grade hena gradient. Ah, kijana.
Roka mwena ũyũ.
Hena gradient.
Kwa hivyo sasa Pastor naona ana sanitize mikono ndiposa aweze kupokea wale ambao wanabatizwa. Kwa hivyo sitaweza kumove ndiposa watazamaji.
Thiĩ na mũtĩ nĩgetha ũgũtũmĩguo ũteithagie.
Pastor sasa iko tayari, naona amesanitize mikono kulingana na sheria za serikali, na sasa tunangoja wale wanabatizwa. Kuna kijana ambaye sasa ndiye anaingia kwa mto ndiposa aweze kubatizwa.
Nyitĩra mũnyitĩre mũtwe ũcio Hena gaclip hau eh.
Kwa hivyo natarajia mnaweza kumwona vizuri.
Namuona vizuri sana.
Asante. Basi tunaomba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hamjamboni katika Yashua.
Tujambo.
Basi ni vizuri kwa baba wetu sababu ametufanyia tena kuweza kuja katika sehemu ya pili ya ibada yetu ambayo ilikuwa imalizikia katika huu mto, na ili tuweze kufanya kama vile Biblia imetuagiza ya kwamba tuende katika duniani kote tukaihubiri habari njema kwa kila kiumbe, naye aaminie na kubatizwa ataokolewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sababu na kusudio ya sehemu hii ya pili ya ibada ni katika hayo kutimiza hayo hatua za Mwokozi wetu ambazo ni hali ya ubatizo.
Na ni jambo la maana sana katika imani yetu, kwa sababu sisi tunafuata hatua zote ambazo Mwokozi wetu aliweza kushauri, na alisema ya kwamba hakuna atakaye upata uzima wa milele, hakuna atakaye urithi ufalme wa milele, hakuna atakayeingia katika ule ufalme kama hajaweza kubatizwa katika hiyo hali ya kuzaliwa mara ya pili kupitia kwa maji na kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio kusudio ambayo imetufanya tuje hapa na ili tuweze kuyatimiza hapo. Maandiko tunasoma tunaona katika Mathayo 3 aya ya 16 ya kwamba Mesia naye alitoka akaenda safari ndefu na ili aende atafute mahali kuliko kuwa na maji ili aweze kubatizwa. Na wakati tunasoma yale maandiko tunasikia Yohana alikuwa amkataze, anamwambia ninastahili nikuje kwako, mbona wewe unakuja kwangu na mimi sistahili hata kulegeza kamba ya kiatu chako. Lakini Masihi akasema nikubalie sasa ili tutimize yote yanayoambatana na haki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna haki pasipo kubatizwa. Tukumbuke vizuri sana ya kwamba Masihi hakuwa ametenda jeuri, hakuwa ametenda dhambi, lakini ilimhitaji aweze kubatizwa na ili afuate yote ambayo yanaambatana na haki. Kwa hivyo ni jambo la maana sana katika yeyote ambaye anahisi ya kwamba anahitaji uzima wa milele, inamstahili aje aweze kubatizwa na ili afanyike mmoja wa zizi lake Masihi. Katika kitabu hatutaenda kusoma kwa ajili ya wakati, lakini katika kitabu cha Wagalatia 3 aya 28 inasema ya kwamba walio wa imani, walio ambao wanahesabiwa pamoja na ile imani ya Ibrahimu ni wale ambao wamebatizwa. Kwa hivyo wakati tunabatizwa, tunahesabiwa mojawapo wa zile ahadi ambazo ziliahidiwa baba wetu Ibrahimu na baba wetu wakati aliambiwa ya kwamba katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kwa hivyo kupitia hii njia ndio tunafanyika wana wa Ibrahimu ambao ni wa kurithi yale yote ambayo yameahidiwa. Bwana apewe sifa. Hivyo basi kwa ajili ya hayo machache, kwa wale ambao wanabatizwa, najua tumeongea hayo, lakini nitarudilia hapa kwa ajili ya wengine, ni ya kwamba sasa ukishabatizwa unafanyika kiumbe kipya, ya kale yanakutoka, unaanza maisha mapya, maisha ya haki. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kitabu katika Wakorintho wa kwanza wa pili 5 aya ya 17 inasema ya kwamba sasa tukiisha batizwa, tukiisha ingizwa katika Masihi Yeshua, tunageuka, tunakuwa viumbe vipya, tunaacha mienendo ya kale, tunaanza kufuata yale ambayo ni ya mapya ya uzima, ambayo ni ya kuenda katika njia zote za haki, tukikataa uovu wa aina yoyote. Basi wacheni na tuombe. Mfalme mwema, tunakuja mbele zako Elohim muumba mbingu na nchi. Wakati huu wa jioni ni wakati wa jioni, tunanyenyekea mbele zako. Kwanza tushukuru kwa sababu umetutendea mema, umeweza kutulinda, umeweza kutuhifadhi hata tukafikia wakati huu. Vile vile tuliweza kutaja siku hii ya leo ya kwamba kuna ndugu na dada ambao wanahitaji kubatizwa ili waanze maisha mapya, maisha ya haki. Baba wetu, tulipotaja hayo hakika ulisikia, na wakati tulipotaja ya kwamba ni siku ya leo, uliweza kutia muhuri ukiwa mbinguni, kwa sababu siku hii ya leo imefika na tumefika katika huu mto ili tutimize haya. Tunasema asante na tunashukuru. Basi tukiwa mbele zako tunazidi kukuuliza uzidi kuwa nasi kama vile ulikuwa nasi wakati wa mchana, endelea kuwa nasi hata wakati huu wa jioni. Tunapoenda kutoa hii dhabihu, tunaomba Baba wetu ukatukubali tupate kibali mbele zako. Elohim mwema wa Israeli, hatujafaa, hatujakamilika mbele zako. Si tu bado wanadamu ambao wamejawa na udhaifu wa aina nyingi, ambao tu wanyonge. Bado Baba wetu tunamenyana na yule mwovu shetani.
Tusaidie na ili Baba wetu tuweze kukubalika mbele zako jioni hii ya leo, ili hii dhabihu ikubalike mbele zako katika jina la Yeshua. Wale Baba wetu watakaobatizwa, wacha wapate kibali mbele zako na ukaandike majina yao katika kitabu cha uzima. Pia nami nikiwa mtumishi wako najikabidhi mkononi mwako. Kama kuna jambo ambalo unaweza nihesabia, ambalo unaweza kuzuia hii dhabihu isikamilike, na ugama mbele zako na naomba Baba wetu unirehemu na ili hii dhabihu niweze kukubalika mbele zako katika jina la Yeshua. Basi kuanzia sasa kuendelea, tunaomba uwe nasi. Wacha huu mto Baba wetu ambao tunatumia siku hii ya leo uwe Baba wetu mtakatifu wa dhabihu, na ili Baba wetu wote ambao wataweza kuzaliwa hapa, kuzikwa na kufufuka na Masihi waweze kukubalika mbele zako katika jina takatifu la Mesia Yeshua aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tunaweza imba kabla tujipange.
Nikodemu mũrutani wa watho athire ũtukũ kũrĩ Yahshua akĩmwĩra, mũrutani umĩte kũrĩ Baba, gũtirĩ mũndũ ũngĩringa ciama ta ici, gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho. Yahshua nĩguo erire Nikodemu, gũciarwo nĩ maĩ ona Roho. Akinake hĩndĩ ĩyo Yahshua nĩoimire Galili, erorete Jorodani kũrĩ Johana ũrĩa mũbatithania, abatithio atuĩke ta kĩonereria, gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho. Yahshua nĩguo erire Nikodemu, gũciarwo nĩ maĩ ona Roho.
Ĩyo ĩtagwo Kagwa. Kagwa nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Yahshua Mesia Mwathani witũ. Ũkĩina.
Nĩ ũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho. Yahshua nĩguo erire Nikodemu, gũciarwo nĩ maĩ ona Roho. Thamaki nake mũndũ ahota atĩa gũcoka nda ya nyina?
Kidogo tuombe. Elohim Baba wa Israeli, tunakushukuru wakati huu wa jioni kwa sababu ya huyu ndugu yetu Kagwa ambao amekiri ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na anahitaji kuweza kubatizwa ili akasamehewe dhambi zake na aache utu wake wa kale, aweze kuingia katika upya wa uzima, awe akitenda yaliyo ya haki. Tunakushukuru kwa ajili ya huu ugamo ambayo ni safi amefanya mbele ya huu umati wote. Basi tukiwa mbele zako tunanyenyekea, tunakuomba Baba wetu, kwa maana huu ni kijana mdogo, hana nguvu, hana uwezo wa kuweza kutimiza hayo ambayo amekiri. Itamhitaji nguvu zako, itamhitaji Baba wetu kumteremkia na ili akaweze kuyatimisha hayo. Basi Baba wetu tunakuomba na ili uweze kumshukishia nguvu zako za Roho Mtakatifu ili Baba wetu awe msaidizi wake. Ndiposa nimemwekea mkono Baba wetu, nawe ukampa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa akimshauri, ambaye atakuwa mwalimu wake, ambaye atakuwa akimuongoza kila wakati katika maisha yake. Andika jina lake katika kitabu cha uzima, ili wakati utakapokuja na ufalme ataingia na kuurithi. Katika jina takatifu la Mesia Yeshua tumeomba na kuamini. Amen.
Nĩ mũndũ ahota atĩa gũcoka nda ya nyina? Nĩ mũkũrũ nĩguo aciarwo rĩngĩ, tiga kũgera Yahshua akĩmũcokeria, gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho, gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho.
Ekũgera haha.
Gũciarwo nĩ maĩ ona Roho.
Tũmũnyitĩrĩre guoko.
Sawa.
Aciarirwo rĩngĩ, aciarirwo rĩngĩ, nĩ maĩ na Roho.
He guoko.
Yahshua nĩ arutire watho, ũngĩenda ũthamaki wa Zayuni, rĩngĩ na ũciarwo tena, ona ũciarwo tena. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalme.
Wambũi nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Yahshua Mesia. Ngojeni tuombe. Elohi mtakatifu wa Israeli, tunakuja mbele zako Baba wetu, tunakushukuru jioni ya leo ni kwa sababu
Kũnina thĩ yothe na mwaki atorĩa. Ona rĩu tũgũka na ihinda rĩa mũico. Rĩrĩa mũranga
Haya, kũndĩria nĩgetha Njoki nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Yahshua Mesia Mwathani witũ.
Pole pole. Kana ũthambio gĩko kĩrĩa kĩa mwĩrĩ, no nĩ kũrindwo thĩinĩ wa maĩ maingĩ, gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ na Yahshua nĩkũerire Nikodemu.
Haya, horera. Haya, acha tuombe. Ithe witũ mwega mũtheru wa Isiraeli, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki, tondũ wa ndungata ĩno ya mũndũ wa nja. O ĩno baba witũ yonanĩtie maĩ, nĩgetha baba witũ ĩbatithio, ĩrekerwo mehia mayo ma mbere mũthamaki. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa itua rĩrĩa oete, hatarĩ mũndũ ũmũhinyĩrĩirie mũthamaki mwega, no nĩwe ũtuĩte itua baba witũ, atĩ nĩekwenda gũtuĩka ndungata yaku, nĩgetha baba witũ agũtũũrĩre. Twacokia ngatho na twagoca rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua. Rĩu mũrĩithi mwega tũkĩrĩ mbere yaku, tũgũgũthaitha na tũkũhoe, tondũ ndungata ĩno ona yũrĩtie maĩ, baba witũ ona yendete gũgũtũũrĩra ndĩngĩhota. Ndahota na hinya na ũhoti wake mwenyewe, baba witũ no ũmũikũrũkĩire. Na nĩkĩo mũthamaki mwega twagũkaĩra na twagũthaitha, ĩtĩkĩra kũmũikũrũkĩria roho waku mũtheru mũthamaki mwega, na nĩgetha atuĩke ũteithio wake. Reke baba witũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthamaki mwega ekũgerera nduma-inĩ ya thĩ ĩno mũthamaki mwega, hĩndĩ ĩrĩa ekwambata na egũikũrũka mũrĩithi mwega, ndũkanamũtiganĩrie mũrĩithi mwega. Tuĩka ũteithio wake hingo ciothe, na nĩgetha baba witũ hĩndĩ ĩrĩa ũgoka na ũthamaki Ona handũ thĩinĩ wa ũthamaki ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua. Nĩkĩo nĩ ndakũigĩrĩra moko ũikũrũkĩrio roho wa mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru ya Yahshua Mesia. Reke Baba witũ wandĩke rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa woka na ũthamaki mũthamaki agatuĩka ũmwe wa arĩa makagaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua. Mũtũrĩre wake mũthamaki mwega ũcenjie, na nĩgetha ũtuĩke ũtheri, ũtuĩke tawa wa kũmũrĩkĩra ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua. Thĩinĩ wa Yahshua Mesia mwathani witũ twahoya na twetĩkia.
Amen.
Amen.
Arĩ mũkũrũ nĩguo aciarwo rĩngĩ, gĩa kũgega Yahshua akĩmũcokeria, ũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho, ũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ ona Roho.
Basi wacheni kwanza tushukuru. Elohim mwema, tumeshukuru wakati wa jioni, ni kwa sababu Baba wetu tumekuomba na tukakuuliza utukubali Baba wetu tuweze kuendelea na ile dhabihu ambayo ilikuwa mbele zetu. Basi Baba wetu tumemalizia vizuri, hatujapata jambo lolote baya, tunashukuru jina lako. Basi tukiwa mbele zako tunaomba kama jinsi tumeomba, turudie tena ya kwamba hawa ndugu na dada ambao wamekukiri siku hii ya leo, wacha hiyo kazi isikuwe ya bure, bali Baba wetu wadumishe katika nyumba yako. Wacha Baba wetu Roho wako akaweza kushikilia kazi yako isije ikaharibiwa na ule mwovu shetani, katika jina la Yeshua. Ukitupa nafasi nyingine ya kuja katika huu mto kuwaleta wengine Baba wetu ambao watakuwa wamekata kauli na wamefanya maamuzi mazuri ya kuishi katika nyumba yako, basi tutafurahia. Najua ya kwamba huko juu mbinguni kuna furaha kubwa kwa ajili ya mmoja ambaye ameacha njia mbaya na akageuka katika dhabihu. Basi tunashukuru na tunasema asante. Kuwa nasi Baba wetu, tuongoze, kaa katika kanisa lako ukaliongoze hata wakati huu mgumu. Na ni katika jina takatifu la Mesia Yeshua aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Ndugu, ni asante kwa hiyo nafasi uliweza kutupa.
Mtazamaji wangu, wewe unafuatilia, najua umejifunza kitu, lakini bado hatujamaliza, bado hatujamaliza. Sasa tutagojea mchungaji abadilishe nguo. Kuna sehemu ambayo bado imebaki. Tunaendelea, kuna sehemu ambayo bado imebaki, na kwa hivyo naomba uzidi kuwa pamoja nasi. Sasa mahali ambapo tumeweza kuingia tukigojea mchungaji wetu aweze kubadilisha nguo ili aweze kukamilisha hiyo sehemu ya pili. Kuna mhubiri mmoja ambaye tuko naye hapa. Najua kuna mambo ambayo tumesikia kwa ubatizo huo na pengine unaweza kuwa na swali. Kwa hivyo nitampa nafasi aweze kutuelezea ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, ili hata tukirudi kumalizia sehemu ya pili tukue hapa tuko pamoja. Kwa hivyo mhubiri, karibu sana, ujitambulishe kwa majina kisha uweze kutuelezea vile hii shughuli inaweza kuendelea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kosgei Kipkirui na mimi ni mshiriki wa Mount Zion Seventh Day Church of God, na imekuwa ni sabato njema ambao tumekuwa na ubatizo ambao imefanyika kwa ndugu ambao wamempokea Mwokozi wetu Yeshua na kuamua ya kwamba watageuka njia zao na waweze kufuata njia ambao ni ya imani ya kweli, na ili wakafikiria ile tumaini ambao ni uzima wa milele na pia zile baraka ambazo zinaandamana naye. Kwa kweli baada ya mtu kuhubiriwa utapata ya kwamba ile neno huwa inakuchoma, na inapokuchoma unapata ya kwamba inapokuguza moyo wako inakuwa ni kama vile ndugu yetu Petro alipozungumza ile wakati wa siku ya Pentecost, na ile neno ilipowachoma wale watu wakamuuliza Petro na wale mitume wengine katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37 na 38, ambapo inatuambia ya kwamba walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yashua Masihi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ya kwamba hapo unaona kwamba mtubu, jambo la kwanza ni ya kwamba wakaweze kutubu dhambi zao, kila mmoja waweze kutubu, alafu mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Masihi Yashua, ili waweze kupata ondoleo la dhambi, na baada ya hapo pia waweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo kitendo cha kubatiza kwa jina la Mwokozi wetu, unaposoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 inatuambia ya kwamba wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao, isipokuwa yeye Mwokozi wetu Yeshua. Kwa hivyo unapokuja sasa katika ile hali ya ubatizo, unapata kwamba Mwokozi aliweza kuambia yule Nikodemo katika Yohana 3 ya kwamba bila ya yeye kuzaliwa mara ya pili hawezi akaupata uzima wa milele. Katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza inasema ya kwamba acha nianzie mstari wa 3 hadi wa 5 ambaye anasema Mwokozi akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yeshua akamwambia, akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maji na kwa Roho hawezi akaingia katika ufalme wa Mwokozi wetu. Kwa hivyo hapo hivyo unaona pana akataja kuhusu kwa maji na kwa Roho. Na hapo ndio unaona mitume katika kubatiza kwao wakabatiza, wanapobatiza kwa maji wanabatiza kwa jina lake Mwokozi wetu Yeshua, na baada ya hapo unapata kwamba anawawekelea mkono ili wakaweze kupokea ile Roho Mtakatifu. Ili jambo linakuja namna gani? Katika Warumi 6 ukianzia aya ya kwanza hadi aya ya 4 inasema namna gani? Tupate kuona vile hii neno la ubatizo inapofanyika. Nikianzia hapo kwanza inasema basi tusemeje, Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yeshua Masihi tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja na yeye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Masihi alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika ile upya ambao ni wazima. Kwa hivyo hii inakuwa ni tendo la ambalo ni la imani, ambapo unapokuwa hapa kama mtoni jinsi ambapo tumekuwa, inakuwa ni ibada ya mazishi ama wafu katika ile mwili wa kitambo wa Adamu, ili unafia na unazikwa pamoja na Mwokozi, alafu unafufuliwa na yeye pia katika ile njia ile njia ambayo ni ya uzima. Unaona? Kwa hivyo mstari wa 5 inasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaungana kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hivyo Mwokozi alipokufa akaufia dhambi zake, pia sisi tunapo kuwa tumepokea Mwokozi, tunaambiwa kwamba twafaa kuufisha ile mtu wa kale, tunazika pale mtoni inakufa, alafu tunaletwa katika ile upya ya kuishi sasa maisha ambayo ni ya utauwa. So utapata pale sasa unapozika unazikwa pamoja na Mwokozi peke yake, maanake yeye ndiye alikufa peke yake. Alafu unapokuwa umetoka sasa ndio unapata unawekelewa mkono ili unaweza kupokea ile Roho Mtakatifu. Labda pengine tumezoea ile mtindo ya kwamba unapata watu wanasema huyu tunambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaposoma Mathayo 28 huyu inasema mwende mbatize katika hiyo hali. Lakini hiyo jambo inatendeka namna gani? Manake unapoenda katika mtoni pale Na useme ya kwamba umemzika ama umembatiza, ambayo hiyo jina baptismo inamaanisha kuimmerse ama kubury, total burial isionekane. Huwa inamaanisha kwamba umemzika huyo mtu pamoja na Mwokozi, alafu anafufuliwa. Lakini sasa huwezi ongeza Baba na Mwana, na hiyo jina ya Mwana tunaona kwamba imebeba pia jina ambayo ya Baba ndani yake. Hapa hivi sasa utaona katika ile mtindo ambao mitume walifuata, maanake tunafuata ile mtindo ambao mitume walifuata katika hali ya kubatiza. Na mfano ambao ningependa tuchukue ni katika ile Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 5, ili tuone jinsi Paulo alivyofanya. Na nitasoma, inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko, akawaulize, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kulisikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yeshua. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yeshua. Na wapata hapa, waliposikia walibatizwa kwa jina moja peke yake la Mwokozi wetu Yeshua pale katika maji mengi. Mstari wa 6 inasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Unaona, alipokuwa sasa amebatizwa, ndio Roho akakuja akawekelewa mikono na Roho Mtakatifu ikaweza kuwashukia. Kwa hivyo hiyo kitendo ya kubatiza kwa Roho na kwa moto, ile procedure ambayo inafuata si vile dunia inafuata. Kwa maji ni jina la Mwokozi wetu, na ile baada ya hapo anapoombewa ili waweze kupokea Roho, hiyo ndio ile sehemu ya pili ya Roho inakujia hapo. Mfano mwingine yenye ningependa kutumia kwa ajili ya hilo jambo ni hapo Matendo ya Mitume. Unaposoma Matendo ya Mitume 10, wakati Mtume Petro alikuwa anatumwa kwenda kuzungumza na jamii ambayo ilikuwa ya Kornelio. Alipofika pale unapata kwamba alipofika pale akaanza kuwahubiria na kuwanenea kuhusu mambo ya ufalme na pia katika yani ukombozi ambao umetokana na Mwokozi wetu. Na andiko inatuambia alipokuwa bado ananena haya mambo, unasikia kwamba wale watu wakaanza kupokea Roho na wakaanza kunena katika lugha ambazo ni tofauti alipokuwa bado anawaeleza. Na walipokuwa wamepokea ile kipawa cha Roho Mtakatifu, Petro akauliza ni katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 47. Nataka nianzie mstari wa 45 ambapo inasema, ama 44 inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia ile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Na ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuizuia maji hawa wabatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? 48 nasema akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua Masihi. Ndipo wakaamuru wabatizwe katika hilo jina, maanake walikuwa wamempokea sasa Roho Mtakatifu. Na unapokuja mstari wa 11, Petro akaenda kukutana na manabii mitume wale wengine, akaanza kuwaelezea. Unaona, na alipoanza kuwaelezea, akaanza kuwaelezea kwanza kuhusu ile ndoto na kuhusu ile safari yake ya kwenda pale. Na alipofika mahali ambapo walipokea ile Roho, unaona, kuna jambo ambalo Petro akaanza kusema. Unaona, mstari 11 mstari wa 15, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 15, ambayo inasema, Petro anaanza kueleza, anasema ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Mstari wa 16 inasema, nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana Mbatizaji Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hiyo kubatiza kwa Roho Mtakatifu inakuwa ni ile kitendo ya huyo mwenye kubatiza ama mzee ama mchungaji akisha kukuzika kwa maji, anakuwekea roho, anakuwekea mikono na kukuombea mbele za Baba wetu ili Baba wetu aweze kukupatia ile kipawa. Kwa hivyo huwa inatendwa na Baba wetu kupitia kwa ile maombi ya wazee kuwekelea mikono, kama vile ambapo tumesoma ya kwamba katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba waliposikia hayo wakabatizwa kila mmoja kwa jina la Mwokozi wetu Yeshua, na baada hapo Paulo akawawekea mikono na wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inakuwa sasa imetimia hilo jambo la kwamba wamebatizwa katika Roho na katika maji. Na hapo unapata sasa inakuwa ni jambo muhimu sana. Unakuwa sasa kama usha batizwa, inakuwa sasa ni vizuri sana kuacha mambo ambao ni ya kale na kuingia katika mambo ambao sasa inaendana na mambo ya uzima. Katika Wakolosai 3 mstari wa kwanza na uendelee, inasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Masihi, yatafuteni yaliyo juu, Masihi aliko ameketi mkono wa kuume wa Elohimu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa 3, kwa maana mlikufa. Hiyo kitendo ambacho tunafanya katika unazikwa ni unakufa, ile mwili ya damu inakufa. Mstari wa 3 inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Masihi katika Elohim. Masihi atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu. Mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, ambao ni uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Elohim. Unapata unapokuwa sasa umezaliwa mara ya pili, inakufaa sasa yale matendo ambayo ulikuwa unaishi ukifanya ambayo hayakuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu, inakufaa sasa unaacha, kama umekuwa kiumbe kipya katika njia ya imani. Na unapokuwa kiumbe kipya, yale mambo ambayo tamaa ya mwili ilikuwa ama mwili ilikuwa inakuongoza kuyafanya, inabidi sasa unaacha na unatembea na unaishi katika ile upya ya uzima. Kama umepokea roho, inapata ile roho inakuongoza na unapata kudumu ukifanya mapenzi ambayo ni yake Baba wetu. Manake unapokuwa katika roho ama unapokuwa na ile roho ambayo ndio uwepo wa Baba wetu ndani yako, inakuongoza na unapoisikia sauti yake unadumu kama unafanya mapenzi yake. Jambo lingine ni kwamba sasa hii unapobatizwa unapata kwamba ni jambo muhimu kubatizwa katika ile jina la Mwokozi wetu, sababu unapata kando na uzima wa milele, manake hii ndio tunahesabiwa. Unapata kuna pia ile mambo mengi, na ningependa kusoma pia maandiko mawili. Ya kwanza ni katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 nikiendelea mpaka 20, ambapo inasema hivi. 3 mstari wa 9, 3 Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 inasema hivi, ati tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Masihi Yeshua mliyewekewa tangu zamani. Kwa hivyo tunatubu na kumrejea Baba wetu ili dhambi zetu zikapata kufutwa, na tukapata kwamba ondoleo la dhambi, ile kifo ambayo Mwokozi alikufa ili atuokoe sisi, na ndiposa tuingie katika itakuwa ni pia na sisi tuweze kukufa pamoja na yeye na tuweze kufufuka pamoja na yeye. Na mfano katika hali ya njia ya imani ni kuzikwa pamoja na yeye katika kaburi ya maji na kufufuliwa pamoja na yeye katika hiyo kaburi ya maji, ili uwe katika ile imani na tumaini ya kwamba ulikufa ukafia kwa ajili ya dhambi zako, na kupitia kwa Mwokozi ndio umepata ile ufufuo na amekulipia ile dhambi ambao ulikuwa ulipia kwa mauti yako, na sasa unatembea kwa imani katika ile upya ambao ni ya uzima. Na pia kando na hayo utapata ya kwamba utakuwa umefanywa kuwa mzao ambao ni mzao ambao ni wa Ibrahimu. Katika hiyo Wagalatia 3 nikianza mstari wa 26 mpaka 29 tukapata kujua, ambapo inasema ya kwamba hivi, kwa kuwa mstari wa 26 hadi 23 wa Galatia 3, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu ama wana wa Elohim kwa njia ya imani katika Masihi Yeshua. Katika njia ya imani, Hiyo kitendo ya ubatizo na kumwamini ya kwamba ni kweli alitolewa kwa ajili yetu na akatufilia sisi. Unapokuwa umemwamini Mwokozi kwa ile njia ya kutufilia juu ya mti, kumwaga damu ambayo ilikuwa ni ya thamani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, unafanyika hapo tunakuwa wana wa Mungu kupitia kwa hiyo njia. Mstari wa 27 anasema, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Masihi mmemvaa Masihi. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Masihi Yeshua. Tunapokuwa tumebatizwa, tunaingizwa katika familia ambayo ni ya Baba wetu wa mbinguni, ambao inajumuisha malaika na watakatifu, wale ambao watakuwa katika ile kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na tunaambiwa kwamba mstari wa 29, na kama nyinyi ni wa Masihi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Pia kando na hiyo sasa uzima wa milele na kukua katika familia ya Baba wetu wa mbinguni, tunaambiwa pia tunaingia katika ile uzao wa Ibrahimu na tunakuwa warithi pamoja na Masihi na wateule wote katika ile ahadi ambayo Ibrahimu, Isaka na Yakobo waliahidiwa. Kwa hivyo unapata kwamba hii neno la ubatizo ni jambo ambalo ni nzuri sana, na imani ni lazima itimie katika ile jambo. Kama bado uko hai na unamtumainia Baba wetu, ni jambo ni nzuri sana kuhusishwa ama kuingia katika ubatizo pamoja na yeye. Ndio utapata Mwokozi alipomwendea Yohana Mbatizaji ili abatizwe, na alisema anabatizwa ili haki yote ikapate kutimia. Maana yeye mwenyewe alisema ati unabatizwa ili upate uzima wa milele na hakuna shortcut nyingine. Na ndio maana tukawatumwa sisi ambao bado tuko hai, ambao ni wateule wake, ya kwamba katika Marko 16 mstari wa 15 na 16 ikasema namna gani? Ikasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkalihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo tukawa tumepewa hiyo mission ya kwenda kuhubiri injili katika kila kiumbe. Mstari wa 16 anasema aaminie hii injili ambayo ni habari njema ya ufalme wa mbinguni na ujumbe ya kwamba Mwokozi wetu Yeshua Masihi alikuja akatukomboa, akamwaga akatoa dhabihu ambayo ilikuwa ni ya thamani kwa ajili yetu ili tukapate kuokoka. Kwa hivyo tunaona kwamba akasema aaminie na kubatizwa ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo atakayeamini na kubatizwa anaokolewa na asiyeamini anahukumiwa. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana ndugu na dada mahali huko ya kwamba uone umebatizwa, na sio tu kubatizwa, kubatizwa katika ile njia ambayo ni ya kweli, ambayo iko na wokovu ndani yake. Manake unapopelekwa kwa mtoni ni sharti jina la Mwana litajwe pale, sio tu kusema jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alisema kwa jina la Mwana, kwa jina la hivyo. Kwa hivyo unapobatizwa ni muhimu sana uone tumeambiwa hakuna jina lingine limepeana kwa sababu ya ondoleo la dhambi ama ukombozi wetu isipokuwa jina la Mwokozi wetu Yeshua Masihi. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana na ni nzuri sana ili tukapate kuona tumefanya hivyo. Kwa hivyo jambo tu la mwisho ningependa kumalizia ni kwamba tunabatizwa pahali penye maji mengi iko ili inaweza kukuzika vizuri kama kaburi. Ndio unaona Masihi tunaambiwa kwamba katika Mathayo 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba alipobatizwa, anasema naye Yeshua alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka na akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua. Kwa hivyo hata yeye alibatizwa pale mto Yordani ambapo ilikuwa kwa maji mengi, si ati ilikuwa ni kwa sahani ama kwa bakuli, ilikuwa ni maji mengi ambayo ilikuwa inatosha kumfunika. Inasema alipobatizwa akatoka kwenye maji, na alipotoka kwenye maji ndio Roho wa Baba yetu ikamshukia. Na hakuwa anafanya sababu yeye alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa anafanya ili haki iweze kutimia ya kwamba ni sharti azaliwe mara ya pili pia na yeye. Kwa hivyo kwa sababu ya muda ningependa kukomea hapo, na Baba wa uzima aweze kuwabariki.
Asante sana mwalimu. Pengine kabla tuweze kurudi katika ubatizo, kuna sehemu moja ambayo imebaki ambayo tutaenda tu kuona vile inafanyika. Labda utatuelezea kidogo kuhusu hiyo sehemu, lakini kabla ya hiyo, pengine kuna mtu anashindwa, hawa watu wanataja Yeshua, wanataja Mesia, wanataja Elohim. Pengine kuna mtu anasikia, pengine kuna majina ambayo hajazoea. Ijapokuwa mtazamaji wangu nimekuambia ya kwamba tunashuhudia vile ubatizo wa kanisa la Mungu ambalo linaitwa Messianic unafanyika, Messianic Jew ama ubatizo wao unafanyika kwa njia gani? Kwa hivyo siku ya leo ndio tunashuhudia ili tuweze kuona vile wanafanya ubatizo. Lakini pengine mwalimu wetu kwa kifupi ataweza kutuelezea pengine kuhusu hili kanisa, The Church of God, na pia aweze kutuelezea kuhusu majina ambayo tumesikia wakitumia. Kwa hivyo asanti mwalimu kwa kifupi, ili tuweze kuona hiyo sehemu ya mwisho katika sherehe hii ya ubatizo. Karibu sana.
Bila kupoteza pia muda, utapata ya kwamba katika majina kuna majina kama na kuna titles. Neno kama Mungu ni title, neno kama God ni title, lakini kuna jina. Unaposoma katika Mithali unaposoma 30 mstari wa 4, Mithali 30 mstari wa 4, kuna jambo huwa ule mwandishi wa ile kitabu anauliza ya kwamba anauliza kuhusu mambo makuu ya Mwenyezi Mungu ama ya Elohim, alafu anakuja anasema katika mstari wa 4, ni nani aliyepanda mbingu na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi? Ni nani aliyefungua maji na ndani ya nguo zake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za dunia? Tunamjua kwamba ni Baba wetu aliye mbinguni ndiye aliyefanya imara ncha zote za dunia. Alafu anauliza jina lake ni nani na jina la mwanawe ni nani, kama wajua. Kwa hivyo muumba wa mbingu na nchi ako na jina, na pia mwana ako na jina. Muumba wa mbingu na nchi ako na jina, na pia unapata ya kwamba mwana wake ana jina. Kwa hivyo akawa ameuliza ni nani jina lake na ni nani jina la mwanawe kama wajua. Na ndio utapata ya kwamba hapo hivyo katika Zaburi unapata anatuambia kwamba tumsifu yeye ambaye jina lake ni Yahu, unaona, ama ni Yawe. Kwa hivyo unapata jina hiyo mataifa wanalijua, ni jina la mwana sana sana ndio walijui. Na unapofuata katika ile hali ya kawaida utapata ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni Mwebrania, na malaika alipomtokea Mariamu akanena na yeye katika lugha ya Kiebrania, hakunena na yeye katika lugha ya Kiingereza na hakunena na yeye katika lugha ambayo ni ya Kiswahili, lakini alinena na Mariamu katika lugha ambao ilikuwa ni ya Kiebrania. Na alipompatia jina, kuna jambo ambao malaika alisema katika hiyo Mathayo 1 mstari wa 21, akasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake. Kwa Kiswahili inaandika Yesu, Kiingereza inaandika Jesus, na kwa Kiebrania inaandika Yeshua, maana yeye ndiye atakaye kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hivyo hiyo jina nataka tusome maana, inasema maana yeye ndiye atakaye waokoa. Kwa hivyo alipeana jina ambayo inaandamana na wokovu. Utamuita jina maana yeye ndiye atakayeokoa. Na utapata kwamba iko na sababu. Na unapata Paulo alikuwa anajua kuongea lugha zaidi ya moja, kama vile anavyokiri, hata alikuwa anajua kuongea Kirumi na alikuwa anajua kuongea Kiyunani ama Kiebrania. Lakini wakati akiwa katika safari ya kwenda Damascus, alikutana na Mwokozi pale. Alipokutana na Mwokozi akamuuliza jina lako wewe ni nani? Na katika ile mazungumzo yao, ukitaka kujua, katika Matendo ya Mitume 26 mstari wa 14 inasema hivi: tukaanguka chini sote na nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yeshua ambaye wewe waniudhi. Kwa Kiswahili ama Kiingereza inaandika Yesu ama Jesus, lakini hapo ukisoma inasema akamunenea katika lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo akamwambia jina lake katika lugha ya Kiebrania, kwa sababu walikuwa wanazungumza katika jina ambayo ni ya Kiebrania. Na kwa kawaida unapo translate a word from one language to another, utapata kwamba kama imesema William is coming tomorrow, kwa Kiswahili itakuja William. Otieno is coming tomorrow, ni Otieno atakuja kesho. Langat is coming tomorrow, Langat atakuja kesho. Kwa hivyo hata hivyo kama jina la Mwokozi ingekuwa ni Jesus, ni ukweli, ingekuwa Jesus is coming tomorrow, kwa Kiswahili ingekuwa ni Jesus atakuja kesho, haingebadilika. Kwa hivyo jina lake kwa Kiebrania ni Yeshua. Na unapofuatilia sana unapata ya kwamba katika Yohana 5 Mstari wa 43. Yohana 5 mstari wa 43 huwa anasema namna hii. Anasema hivi ya kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu wala nyinyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Amesema yeye amekuja kwa jina la Baba yake. So hili jina, na Mariamu na Yusufu pia akaambiwa ya kwamba Mariamu atamzaa mwana na utamuita jina hii kwa sababu ataokoa. Kwa hivyo unapata na amekuja katika hilo jina. Kwa hivyo kwa Kiebrania hilo jina Yeshua, sehemu ya kwanza inamaanisha ni sehemu ya ambayo huwa tunaambiwa tumsifu yeye ambaye jina lake ni Ya, na hiyo ya pili Shua inamaanisha wokovu ama mwokozi. Kwa hivyo jina Yeshua inamaanisha Yawe uokoa ama Yawe uokoa. Kwa hivyo hiyo jina imebeba utukufu wa jina wa Baba wetu. Kwa hivyo ndio tukaambiwa katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 ya kwamba hakuna jina lingine juu ya mbingu na hata chini ya kwamba tumepewa sisi ambao tuwafaa kuokolewa kwao isipokuwa hili jina, which means hauwezi ukatranslate ikienda katika lugha nyingine, sababu haitabeba maana na ukuu wa ile jina. Kwa hivyo titles ni nzuri kutumia kwa jina la Baba wetu, kama kusema Muumba, hiyo ni mzuri. Kusema Elohim pia ni title ya Baba wetu, lakini pia kwa jina lake Masihi, Yeshua ndio jina lake ambaye alipewa na malaika, na ambayo inaandamana na ile utukufu ambayo amepewa na ile kazi ya wokozi, ya ukombozi ambayo ametuletea sisi, na tunafaa kuitilia hiyo jina kwa sababu ya kila kitu ambao tunastahili kufanya. Na ninapo pia kumalizia, utapata kwamba hilo jina ndio tumepewa tuliitie, hilo jina ndio inatumika kwa uondoleo la dhambi, na hilo jina ndio inaitumika wakati tunahitaji chochote mbele za Baba yetu. Maanake anasema hautamwendea mbele zake isipokuwa kwa kutumia hilo jina. Na jina ya Mesaya ni sio jina, ni title ambayo inamaanisha aliyetiwa mafuta ama mtiwa mafuta. Kwa hivyo hiyo ndio jina ambayo tunatumia sana kwa kanisa la Baba wetu, Yeshua, na pia Elohim ambayo ndio title yake muumba wetu, na ni jambo nzuri sana tuwe tukizoea, maanake tumepewa tuweze kutumia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ningependa kusimamia hapo na Baba aweze kuwabariki sana.
Asanti. Mtazamaji, kuna sehemu ambayo tulikuwa tumebakisha, pengine tutatoka nje na mwalimu akienda akituelezea hiyo sehemu ya pili inakuwa namna gani. Kwa hivyo tunaelekea kumaliza. Tumepita.
Sehemu ya pili.
Kwa hivyo kwa sehemu hii tunaona kuna marafiki ambao wamekuja kushangilia, kusherehekea na mmoja wao ambaye ameweza kubatizwa. Ndio hao wanaweza kuchukua picha. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo imeweza kutupita kidogo, lakini mwalimu wetu ataweza kutuelezea.
Ni ya kwamba baada ya ubatizo, kama vile andiko huwa inatuambia ni kwamba wanapokuwa wamebatizwa huwa andiko inasema wanapewa mkono wa kuume wa ushirika ili aweze akakaribishwa na akawa mmoja katika mwili wa Mwokozi wetu Yeshua. Ili tunapokuwa kama ushirika, kama kanisa, tunakuwa ni mwili mmoja dunia nzima. Kwa hivyo mtu anapokuwa ametoka pale majini, anakaribishwa na wale ambao wamebatizwa ama wamezaliwa mara ya pili kama yeye, anaingizwa katika ile ushirika ambao ni wa Mwokozi wetu. Andiko huo wanasema kwamba wanapewa mkono wa kuume ili akaweze wa ushirika, ili akaweze kukaribishwa akakuwa katika mwili mmoja pamoja na wale waumini wengine wa Mwokozi wetu Yeshua. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo ilikuwa imetupita, na hapo ndio nadhani ndio kikomo, na Baba wa uzima awabariki sana.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, hatuna la ziada. Hivyo ndivyo ubatizo wa kanisa la Mungu wa Masihi ambao ni Wayahudi kwa njia ya kiroho unaendelea. Kwa hivyo kama vile unaona sasa ubatizo umeisha, na kila mtu sasa anajiandaa ili aweze kwenda nyumbani. Ni sherehe ambayo huwa imejaa furaha, ni sherehe ambayo watu wanashangilia, na kwa hivyo hadi wakati mwingine Tutakapobarikiwa na Baba wetu kupata nafasi, tutatembelea tena hili kanisa ambalo ni la Mungu ili tuweze kulijua. Wanajiita Church of God Seventh Day. Tutazidi kuwatembelea ili tuweze kujua mengi kuwahusu. Kwa hivyo asanti kwa kuweza kuwa pamoja nasi, kwa kuweza kutazama, kucomment na kulike. Barikiwa sana na Baba wetu wa mbinguni. Hadi wakati mwingine, kwa heri, kwa heri.